Kwaresma, Jumapili ambayo ni mashuhuri kama Laetare, manake Jumapili ya furaha. Furaha kwa sababu ukombozi umekaribia, Pasaka imekaribia, kwa hiyo tunafurahi. Mwanzoni wa Kwaresma tulialikwa kufanya vitu vitatu muhimu: kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Bado hatujachelewa. Kwa wale ambao bado wamekuwa wakisuasua, basi tunawalau hizi wiki mbili, basi tujitahidi katika kabla ya kuingia kwenye wiki kuu, tujitahidi basi katika hizi wiki mbili kutenda matendo ya huruma. Tukumbuke kwamba ni bora uchelewe kuliko kutokufanya kabisa. Mambo haya matatu ambayo kanisa linaagiza yafanyike, na pia Kristo ni kielelezo cha hayo kwamba tunapaswa kufanya ili basi kupata ukombozi wetu, ili basi kujisafisha. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3 na mstari wa 11 hadi wa 32. Ni Injili inayohusu baba mwenye huruma na mwana mpotevu. Siku moja watoza ushuru na wenye dhambi wengi walikwenda kumsikiliza Yesu. Mafarisayo na walimu wa sheria wakaanza kunung'unika, mtazameni mtu huyu anawakaribisha wenye dhambi na tena anakula nao. Yesu akawajibu kwa mfano. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume. Yule mdogo alimwambia baba yake, Baba, nipe urithi wangu. Naye akawagawia mali yake. Baada ya siku chache, yule mdogo aliuza urithi wake, akasafiri na fedha aliyoipata akaenda nchi ya mbali ambako alitumia ovyo. Alipomaliza kutumia kila kitu, kukatokea njaa kali katika nchi ile, naye akaanza kuhangaika. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja wa huko, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda waliokula wale nguruwe, ila hakuna mtu aliyempa kitu. Alipoanza kupata akili, akafikiri, mbona kuna wafanyakazi wengi wa baba yangu wanakula na kusaza, nami ninakufa njaa? Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Nifanye kama mmoja wa wafanyakazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yu mbali, baba yake akamwona, na kwa moyo wa huruma alimkimbilia, akamkumbatia na kumbusu. Mwanaye akamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba yake akamwambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjeni ndama mnono, tule na kusherekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wakaanza kufanya sherehe. Wakati huo kaka yake alikuwa bado shambani. Alipokuwa akirudi na kukaribia nyumbani, akasikia vifijo na ngoma. Akamwita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Huyo mtumishi akamwambia, ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinja ndama mnono, kwa kuwa amempata akiwa salama salmini. Huyo kijana mkubwa akawaka hasira hata akakataa kuingia nyumbani. Baba yake akatoka nje na kumsihi aingie, lakini yeye akamjibu, kumbuka, miaka yote nimekutumikia, sijavunja amri yako hata mara moja. Umenipa nini? Hujanipa hata mwanambuzi mmoja nikafanye sherehe pamoja na rafiki zangu. Lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba, mara tu alipokuja amemchinjia yule ndama mnono. Baba yake akamjibu, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote na kila nilicho nacho ni chako. Ilitubidi kufanya sherehe na kufurahi, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa amekufa, kumbe yu mzima, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, ili kuelewa vizuri mfano huu wa mwana mpotevu, huna budi pia kusoma kilichotokea kabla. Yesu alitoa mifano mingine miwili kabla ya huu. Mfalme wa kwanza Ilikuwa ni wa mwana kondoo. Mfano ule mtu alikuwa na kondoo 100, alipopotelewa na mmoja akawacha wale 99 akaenda kumtafuta huyu mmoja. Huo ni mfano ambao ni wa nje, kwamba kondoo kapotea huko nje, anawacha 99 anaenda kumtafuta. Alafu mfano uliofuata ulikuwa ni wa sarafu iliyopotea ndani ya nyumba. Yaani mwanamke mmoja ambaye alipoteza sarafu yake ndani ya nyumba na hakutulia, ilibidi aanze kufanya kazi ya kuitafuta, kufagia, kuvuruga kila kitu mpaka aipate. Na katika mifano yote miwili kwamba inaonyesha kuna furaha kubwa inapopatikana kile kilichokuwa kimepotea, kondoo anapopatikana kunakuwa kuna furaha kubwa, na pia sarafu, mama huyo anapopata sarafu anakuwa na furaha kubwa, na hata anafanya sherehe hata ambayo ni ya gharama zaidi kupata ile sarafu yenyewe ambayo alikuwa amepoteza, no? Na sasa unakuja mfano wa mwana mpotevu, kuonyesha kwamba jinsi gani Mungu anafurahi pale mmoja wetu aliyepotea anapojirudi, anapobadilisha maisha yake, anapobadilisha staili yake ya maisha na kumrudia tena Mungu, kuishi zile tunu za kimungu, kuishi zile heri za kimungu, kujaribu kutambua uwepo wa mwenzako katika maisha yako, kujaribu kutambua kwamba unapaswa kumhurumia, kumpenda, unapaswa pia kumtumikia. Mambo haya ni ya msingi sana, na ye Mungu wetu anafurahi sana ambapo mmoja wetu alikuwa kwenye njia ambayo ni ya kinyume anaporudi kwenye njia sawa sawa, njia ya kuelekea kwake. Sasa mfano huu wa mwana mpotevu ni mfano mzuri sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba ni Mafarisayo walikuwa wanaanza kumshutumu Yesu kwamba anakula na wenye dhambi. Swala kuja, kwa nini anakula na mwenye dhambi? Huyu jamaa alikuja ambaye ni mwana wa Mungu, angepaswa kutambua hawa ni watu wenye dhambi na sio watu wa kujichanganya nao. Kama kule nyumbani, hata katika mazingira ya kawaida, ukisikia watu fulani watukutu watukutu, mama anahakikisha kwamba hujihusishi nao, hataki ule nao, hataki ukae nao, kwa sababu anaogopa labda utakuwa kama wao. Lakini Yesu alikuwa anawakaribia watu hawa, japokuwa walikuwa wanamwambia, akimnyosha kidole asifanye hivyo, alikuwa anawaambia kwamba hawa mimi ndo nimekuja kwa ajili yao, ili waweze kubadilika, ili waweze kuwa na msimamo mpya katika maisha, ili waweze kumrudia Mungu. Kwa hiyo wewe ambao umeitwa na mimi katika ubatizo wetu, tunaalikwa kutowatenga watu wenye dhambi, kutowatenga wale ambao ni waovu, badala yake kuwakaribia na kuwasaidia ili waweze kubadilika na kumrudia Mungu. Tunaweza kuwa na 99 ambao ni wema, lakini huyu mmoja ambaye sio mwema ni ana thamani kubwa sana mbele ya macho ya Mungu. Na wewe ambaye utajipa nguvu, utajipa ujasiri wa kuweza kwenda kumsaidia huyu ili amrudie Mungu, utapata thawabu kubwa. Kwani Mungu anapenda ukombozi wa kila mmoja wetu na hapendi hata mmoja wetu aangamie. Kwa hiyo mfano huu wa mwana mpotevu, huyu mwana ambaye ni mtoto wa pili katika familia anaomba urithi wake. Swala la kuomba urithi kabla baba hajafa ni swala baya. Ni swala baya, si swala zuri sana. Kwanza kabisa mimi napenda kabisa kuambia watoto, kama baba aliweza kupambana akafanya kazi na akalima kilicho chake, wewe kama mtoto upasi sana kutegemea cha baba yako. Umepewa mikono, Mungu akupa kipaji, kakupa akili, kakupa utashi, unapaswa na wewe upambane ujenge kilicho chako. Usitegemee sana cha wazazi wako, usitegemee sana cha wale ambao wamefanya kazi na kujijenga. Jaribu na wewe katika maisha yako ujue kwamba Mungu kakutuma hapa duniani ufanye chochote ili uweze kujitegemea na uweze hata kuwategemeza wengine, uweze kuwasaidia wengine. Kwa hiyo nasema ni jambo baya sana kwenda kuomba urithi wa baba, hasa baba akiwa bado yuko hai. Huyu mtoto anaomba urithi kwa baba yake, babake bado ni hai. Ni kiasi kwamba cha kusema baba, mimi hatakutambui tena, weka fie tu mbali, nipatie kilicho changu mimi niondoke. Chako umekilima wapi na lini? Kimeandikwa wapi kwamba ni chako? Imeandikwa kwenye Biblia kwamba wewe mtoto ambaye ni wa kiume utamwacha baba yako na mama yako, utaungana na mke wako na mtakuwa mwili mmoja, mtaanza mradi wenu tofauti kule na mradi wa wazazi wenu. Haijaandikwa sehemu kwamba wazazi wako inabidi wakupe kitu. Kwa hiyo mtoto ambaye anaenda kuomba urithi kwa wazazi wake bado wakiwa hai, ni kitu kibaya, ni dhambi kubwa pia. Ni kiasi kwamba ni kama kusema we baba, hichi mali ulizonazo uzihitaji tena, nipatie mimi, wewe fia mbali. Au tuseme hivyo, ni kama kuomba kifo cha baba yako, kwamba baba yako muhitaji tena, kwa sababu kwamba urithi, unarithi kitu cha mtu ambaye hayupo. Sasa baba yako bado yupo, kwa nini unaomba urithi? Huyu mtoto alithubutu kuomba urithi babake akiwa hai. Babake kwa sababu alikuwa anampenda na wapenda watoto wote, basi akamgawia kilicho chake, naye akaenda kumbali. Baada ya kuwa ameshafuja na kumaliza, hali mbaya ikamjia kule, akaanza kuteseka, umaskini kwa gonga mlango, akaanza kutafuta chakula ikawa ni shida, akakumbuka sasa mema aliyoyaacha nyumbani. Mara nyingi hata sisi katika maisha yetu tunakumbuka wema wa kitu fulani baada ya kuwa hatuna nacho tena, baada ya kuwa tumeshapoteza kile ambacho tulikuwa tunafikiri cha kushikilia, kikishapotea ndio tunakumbuka kile ambacho Tulikuwa nacho ambacho tukithamini na ambacho kilikuwa ni cha thamani kubwa tukakiacha. Kwa hiyo huyu mtu kijana baada ya kuwa amepigika sasa anaamua kujirudi, anasema kwa nini nateseka hapa? Natamani hata chakula cha nguruwe hakuna anayenipa. Ngoja nifunge safari nimrudie baba yangu, lakini mara hii narudi, lakini nimrudie baba yangu, nimwambie ABCD. Anapanga hata namna ya kurudi. Lakini tuangalie pia hapa kwa undani, mtoto huyu mpotevu anarudi kwa baba, sio kwamba kwa sababu kweli anajiona amekosea. Anarudi kwa baba kwa sababu ya maslahi, anarudi kwa baba kwa sababu baba wanakula vizuri. Wanasema wafanyakazi kule kwa baba wanakula vizuri na wanasaza, na ni wafanyakazi tu. Mimi mbona nafia hapa? Kwa hiyo anapanga mpango wa kurudi kwa sababu ya tumbo, sio kwa sababu ya kugundua kwamba nimekosa na ndio maana labda nimeadhibika hivi. Inabidi nirudi niombe msamaha, nianze upya safari ya maisha yangu. Kwa hiyo muangalie pia kuna tofauti hapa. Ile ya kurudi kimpango au kimkakati, narudi kimkakati na mkakati wako bado ni wa kibinafsi, narudi ili niweze kula. Nitamwambia baba ABCD atanielewa tu, no? Lakini angekuwa labda amefikiria vinginevyo kwamba Mungu ninateseka kwa sababu najua nimekosea, naomba nirudi, nitarudi kwa baba niombe msamaha anisamee. Sio narudi kwa baba ili niombe msamaha akishanisamee nipate chakula. Angekuwa kwamba narudi kwa baba anisamee, hata asiponipokea nyumbani kwake, at least nakuwa nimeshaomba msamaha, wala unakuwa nimeshamuomba msamaha, nitakuwa na amani na moyoni, na labda kile nitakacholima, kile nitakachoenda kufanyia kazi kitakuwa na matunda. Ndugu zangu katika Kristo, mbali na mpango huu ambao ni wa kibinafsi, bado Mungu anafikiria mbali zaidi ya sisi, mbali zaidi ya fikra yetu ya kibinadamu. Anaona thamani ya huyu kijana hata japokuwa mpango wake ni wa kibinafsi. Kwa hiyo anafunga safari, kijana anarudi nyumbani, na baba yake anapomwona kwa mbali anamkimbilia, anamkumbatia, anambusu. Naye anaanza sasa kusema yale alikuwa amepangilia, anasema baba, nimekosea Mungu, nimekosea na wewe. Kabla hajasema kwamba nifanye mojawapo wafanyakazi wako, baba yake ameshaingilia kati, ameshaongea, hajamwacha atamke yale maneno ambayo angekuwa labda angemdhalilisha mwanae, anaomba kuwa kama mfanyakazi. Baba yake hakumwachia hata aseme hilo. Kiasi kwamba Mungu wetu hapendi tujidhalilishe, hata kama tulikuwa tumemkosea sana, kuna wakati anatuambia tu mwanangu, cha muhimu kwamba umerudi nyumbani. Na kwa furaha hiyo baba anaamua kwamba kufanya sherehe, chinja ng'ombe mkubwa, ita watu, piga ngoma, sherehe, watu wanasherehekea kwa sababu kijana alikuwa ameshakufa, alikuwa amepotea, amepatikana, alikuwa amekufa lakini yupo hai, no? Huyu ni kijana ambaye alikuwa amepotea nje, sasa amerudi, no? Inafanana na ule mwana kondoo aliyekuwa amepotelea nje na baada ya kupatikana mwenye kondoo akawa akafanya sherehe. Sasa tumrudie mwana ambaye amepotea ndani, kwa sababu mwana mpotevu sio tu aliyepotea nje, aliyeondoka nyumbani, lakini yupo ambaye yuko nyumbani, lakini pale nyumbani pia akapotea. Huyu mwana ambaye ni mtoto wa kwanza katika familia, tuseme hivi, mtoto mkubwa wa familia, alikuwa na baba yake siku zote, alikuwa pale ni mtiifu na nini, lakini tunaona kumbe katika mkakati wake wa kutii, wa kufuata yale yote ambayo alikuwa anasema baba yake, kumbe alikuwa kuna ubinafsi ndani yake. Alikuwa anafanya ili apate chochote kutoka kwa baba yake, alikuwa afanye kutokana na upendo wa dhati. Kwa hiyo alikuwa amepotea hata yeye pale nyumbani. Alikuwa pale nyumbani, lakini alikuwa haishi zile tunu za upendo. Alikuwa haishi kama Mkristo, alikuwa anaishi akijaribu kulelea au kupalilia ubinafsi wake, akijua kwamba siku moja basi atakuwa bosi wa kila kitu, atapewa kila kitu, no? Anathaminiwa zaidi kwa sababu yeye anatii, anafanya kazi na kadhalika. Kumbe kute kufanya kwake kazi kote huku, kutii kwake kote huku, kulikuwa kuna maslahi, kuna ubinafsi. Na hapo ndipo tunaona upotevu wa huyu mtoto aliyepotea nyumbani, sawa na sarafu iliyopotea nyumbani. Mama akaitafuta mpaka aipate. Kwa hiyo baba atajitahidi tena kuitafuta hata hii sarafu ambayo imepotelea nyumbani. Yaani huyu mtoto wa kwanza ambaye amepotelea nyumbani, mbali na kuwa pale siku zote, hakutambua upendo ni nini. Hakumthamini hata mdogo wake. Anasema mdogo wangu ameenda kufuja mali huko na makahaba, atafikiri kwamba alikuwa anajua, amemhukumu hata mdogo wake. Hampendi mdogo wake, yani hataki hata kumuona. Anasema mimi nimekuwa siku zote hapa, hujai kunipa hata kambuzi. Huyu mzee huyu mdogo wangu amekuja, umemchinjia ndama aliyenona, wivu. Mambo kama hayo. Kwa hiyo mtoto mkubwa alikuwa amepotea nyumbani. Pale pale nyumbani alikuwa ni mwana mpotevu aliyeko nyumbani, ambaye hakuthamini pendo la babake, hakuthamini utu wa babake, bali alikuwa analelea na kupalilia ubinafsi wake, akijua kwamba baba lazima nilipe hichi ninachokifanya. Yaani kuwa kwangu mtoto mwema, kufuata sheria zote za baba ambazo ananipatia, kuwa mtiifu na kadhalika, Malipo yake lazima baba anipatie. Kwa hiyo alikuwa na malengo ubinafsi, mwana mpotevu aliyepotelea nyumbani. Na Bwana baba kwa sababu ni mwenye huruma, anatamani na huyu pia arudi nyumbani. Anajaribu sasa kumweleza, mwanangu, wewe upo nami siku zote. Huyu mdogo wako alikuwa amepotea, tumempata. Nifikiri amekufa, kumbe yuko hai. Ilipasa tufanye sherehe. Lakini wewe huhitaji kukasirika, huhitaji kuwa na huo wivu, kwa sababu vyote nilivyo navyo ni vyako. Unaona jinsi gani baba ambavyo sasa anamrudisha hata huyu aliyepotea nyumbani amrudie. Atambue kwamba mali zote zilizoko pale nyumbani sasa hivi ni za kwake, kwa sababu mdogo wake alishachukua mali akaenda. Kwa hiyo urithi na nini, kila kilichoko pale ni cha kwake, ili angepaswa kulitambua kutokana na upendo wa dhati wa baba yake. Kwa hiyo huyu baba mwenye huruma anamhurumia hata huyu mtoto wa kwanza, huyu mzaliwa wake wa kwanza, na anajaribu kumpa nafasi pia naye arudi, kwa sababu alikuwa amepotea. Ndugu zangu katika Kristo, kuna wengi ama tumepotelea nje au ama tumepotelea nyumbani kwa sababu tu za kibinafsi. Tunaalikwa katika kipindi cha Kwaresma kumrudia Mungu, kwani Mungu wetu ni mwenye huruma. Haijali tumefanyaje, hatujali, haijali umetenda dhambi gani, haijali umetenda dhambi kubwa kiasi gani, Mungu wetu tu anapenda ule utayari wetu wa kujirudi, utayari wetu wa kurudi kwake, hata kama tunarudi kwa malengo ambayo pia ni sio mazuri, kama ya malengo ya kibinafsi, kama mtoto alivyokuwa anarudi nyumbani anataka kujenga ubinafsi wake, lakini Mungu anathamini hata hilo, kwamba ukweli kwamba unarudi nyumbani, ukweli kwamba unabadilika, ukweli kwamba umeamua kukumbatia maisha mapya katika yeye. Sasa baba huyu ana furaha kwa sababu mwana amerudi. Tunapaswa hata sisi ambao ni mababa wa kiroho, mamama wa kiroho, tufurahi sana pale tunapoona watoto wetu wanabadilika, wanaacha tabia mbaya, wanarudi kwenye tabia njema. Wale ambao tumesimamia ubatizo labda walikuwa na watukutu, labda kwa sababu ya ushauri wetu na kuwafuatilia na kadhalika, wanabadilika, wanakuwa watu wema. Marafiki zetu ambao walikuwa labda wameshikilia mambo mabaya mabaya, tukawashauri wakarudi, wanakuwa watu wema. Ndugu jamaa na marafiki, watu wote ambao wanatoka kwenye hali ya utu ubaya na kuingia kwenye hali ya utu wema, ni sababu ya kufurahi, ni sababu ya kusherekea. Tusherekee zaidi kwa sababu baba yetu ni baba mwenye huruma, Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, anatusamehe wakati wote. Yatupasa tu sisi kuchukua, yatupasa sisi kufanya tu sehemu yetu, yani kupiga hiyo hatua ya kurudi na kuomba msamaha, ya kurudi na kuanza upya. Tusiogope kurudi na kuanza upya, tusiwe wenye aibu, kwa sababu nyumbani kwa Baba yetu kuna makao kwa ajili yetu sisi sote. Na alivyosema, hapendi hata mmoja wetu angamie, ila tuokoke tuweze kupata pia uzima wa milele. Chukua fursa hiyo ndugu yangu, mwende Baba mwenye huruma, muombe msamaha wa makosa yako. Haijali ni mekundu kiasi gani, atafanya yawe meupe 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 pe. Atakukaribisha tena na tena kwa furaha, na atafanya sherehe kwa kurudi kwako. Basi tujitahidi Kwaresma hii tubadilike, tumrudie Mungu, tuombe msamaha wa makosa yetu, ili tuweze kuanza upya kama viumbe wapya, wana wa Mungu wenye kustahili, kwa sababu ya msamaha tuliouomba, kwa sababu ya kujirudi kwetu, kwa sababu ya kutambua kosa tulilofanya na kujaribu kutafuta njia ya kumrudia Baba yetu wa mbinguni. Mungu awabariki sana, niwatakie wiki njema na Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.